Wake, akainua akasogeza kwake. Yule bwana akamwangalia jicho lingine kwa uchungu. Shekhe akaona huyu bado ndani ya nafsi yake kuna kitu. Na hii ndio kazi ya watu wa tasawufi, walikuwa wanazilea nafsi. Shekhe Uwais ibn Muhammad al-Qadiri katika maneno yake anasema, wa khalli sadrakan husuda wa hiqida wa akrimu kulla man fil qadiriya muridi ya muridi ya muridi wa khudhi fadla bidhailil qadiriya. Asema wa khalli sadraka hasadan wa hiqida, muridi, safisha kifua chako kuwa na chuki, roho mbaya, husuda. Badala yake inatakiwa umuheshimu kila mwenzio, kila mwanatwarika mwenzio. Na kumitaja twarika tu hapa, mashekhe hawa wanajua, lakini hii wanakusudia unataja kitu unakusudia vyote. Maana yake muheshimu kila Muislamu. Sasa haya amradhu nafsi, magonjwa ya nafsi haya, husda, chuki, uchoyo, roho mbaya, yanasafishwa na wanatasawufi kwenye nafasi ya malezi. Siku ya pili akakosa fungu lake alilolitenga kubwa kuliko mengine. Ikafika siku ya tatu, shekhe akatoa utaratibu ule ule, akamwambia wewe nafasi yako ni kugawa kitoweo. Yule bwana akajikuta, juzi niliweka fungu kubwa akachukua wa kuliani kwangu, jana nimeweka fungu kubwa akachukua wa kushotoni kwangu, nina haja gani ya kuliweka fungu moja kubwa kuliko mengine? Akaona hakuna sababu. Hatimaye akagawa mafungu yote sawa bila kutofautiana. Sheikh akasema naam, sasa nimeshafika mahala ambapo nilikuwa napahitaji, hili ndio nilikuwa nalitaka. Baada ya kufanya ugavi ule, alivyogawa mafungu yake na kuyaweka sawa, Sheikh akamwambia sasa leo wewe utakuwa wa kwanza kuchagua. Akaona aya, kumbe nimepoteza. Lakini alivyokuwa wa kwanza kuchagua hakuwa na sababu ya kuchukua kuliani wala kushotoni. Ilibidi achukue lile fungu lake lililokuwa mbele yake, kwa sababu mafungu yote yako sawa. Na haya ndiyo mafundisho aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siku moja akiwa na Umar ibn Abi Salama, ni mtoto wake wa kumlea huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia Ummu Salama, wanakula pamoja. Sasa yule mtoto mkono wake ulikuwa hautulii katika sahani ya chakula, unazunguka zunguka, mara kamega hapa mara pale, ile hulka ya watoto katika ulaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuona hakumnyamazia, alimwambia ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, ewe kijana, kwanza mtaje Mwenyezi Mungu unapotaka kula, sema bismillah. Lakini pili, kula kwa mkono wako wa kulia. Tatu, kula kilichokuwa mbele yako. Ni nafasi ya malezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuelekeza mtoto si wa kwake, mtoto wa mke wake wa kumkuta, anamwambia ya ghulam samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, ewe kijana, mtaje Mwenyezi Mungu, kula kilichokuwa mbele yako na kula kwa mkono wako wa kulia. Sisi leo je, tunaichukua nafasi hiyo kwa watoto wetu, kuwaelekeza namna ya kula, kuwaelekeza namna ya kuvaa, kuwaelekeza namna ya kulala, kuwaelekeza namna ya kumwamkia mtu na kumpokea mgeni? Tumepoteza hili ndugu zangu Waislamu, na kupoteza kwa hilo Athari zake na matokeo yake ndio hapa tulivyofika leo. Maadili hakuna. Leo mwanao ukiweka chakula na juu kuna nyama, ya akifika tu anafikia juu moja kwa moja, anainua nyama na anaanza kula. Wewe unachofanya unaanza kumsifu, kwa nyama huyu, kwa nyama huyu. Baada ya kumkaripia aache tabia ile, wewe unamsifu. Ukimwona anamega mitonge mikubwa unamsifia. La, tunapoteza. Turejeshe ile nafasi ya malezi katika jamii. Malezi yana nafasi yake. Ukipata malezi ni bora. Hata ukiwa na elimu chache, elimu yako inakuwa na baraka, inakuwa na nuru. Lakini ukikosa malezi ni mtihani, hata kama ulikuwa na elimu nyingi ya namna gani. Na athari zake tunaziona leo. Shekhe wangu wa mkoa wa Pwani hapa, Sheikh Hamis Ibn Sheikh Abbas Mtupa, pamoja na shekhe wangu wa wilaya hapa Sheikh Zailai wa Mkoyogole. Sasa hivi tuna vita ya vijana kujitupa mitandaoni. Kila mmoja anataka atoe fatwa, kila mmoja anataka kila linalotokea alizungumzie. Mwingine unamwangalia na wewe, yani na wewe umefikia hatua ya kulisemea jambo hili. Shekhe wetu kule Sheikh Ali Ibn Muhyiddin wa Mkoyogole anasema wanatoa fyatwa, maana kuna fatwa na kuna fyatwa. Huyu anafyatua tu, yeye kazi yake ni kubutua tu, hajali alilolisema liko sawa sio sawa. Wanafunzi wenzangu, hatuwezi kupata baraka ya elimu kwa kuwatukana mashekhe. Hatuwezi kupata baraka ya elimu kwa kuwatukana wazee wetu waliotangulia. Huwezi kupata heshima kwa kuwavunjia heshima wenzako, haiwezekani. Tuwaheshimu mashekhe, na hii yote ni athari ya kukosa malezi. Utamwona mtu kavaa kanzu mzuri, ana joo kubwa, anakuambia mimi nimesoma Yaman, nimesoma Syria, nimesoma wapi, lakini yeye kazi yake siku zote ni kuwatukana mashekhe. Mashekhe wote hawajui isipokuwa yeye ndo anajua. Anaweza chupa mipaka, hata yule shekhe wake pia anamdharau yule aliyemfundisha alifu. Yeye kaenda kusoma sasa, karudi huko, ana mambo ya balagha, mambo ya nahau, anajua idghamu na iqlabu, basi yule shekhe wake anamuona hajui chochote. Ma wasala man wasala illa bihuruma wama sakata man sakata illa bitarki alhuruma. Hawakufika waliofika isipokuwa kwa kuwaheshimu waliotangulia, na hawakuporomoka walioporomoka isipokuwa kwa kuvunja heshima za waliotangulia. Walhumul ulama masmuma, na siku zote wanawachuoni watatuambia nyama za wanawachuoni zina sumu, ukizila lazima zitakuteketeza. Huwezi kula nyama za wanawachuoni ukabaki salama hata siku moja, haiwezekani. Leo inafikia mtu anaweza kakishika kitabu akatangaza kabisa kitabu hiki ni uongo mtupu, akakichukua akakitupa chini, akasema hata kuchoma moto kinafaa, hichi kitabu hakitakiwi kuonekana kwenye jamii. Subhanallah. Eti kisa akakuta maneno matatu yeye hajayaelewa vizuri. Basi tujalie hayo maneno matatu kweli ni uongo, tujalie kama unavyosema wewe, lakini kwenye maneno 100 alafu kuna maneno matatu yamekosewa. We kwa nini umekimbilia matatu usikimbilia haya 97? Maneno 100 umekuta matatu yamekosewa kwa muono wako, tujalie ndiyo yamekosewa kweli, lakini kuna maneno 97 yamepatiwa. Kwa nini kitabu hichi ukipige X kwa sababu ya haya maneno matatu ambayo wewe unaona yamekosewa na huenda hayajakosewa kamwe, ila wewe hujayaelewa?
Hivyo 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 hivyo, mtu katunga kitabu kuna maneno 1000 au zaidi ya 1000. Kwenye hayo yeye amegundua maneno kama 20 au 15 bado hayajaelewa vizuri kutokana na uelewa wake. Basi kile kitabu anakipiga X na anamtukana yule shekhe na anawahimiza watu wasisome kitabu hicho. Mtu akizungumza watu wanatafuta pale alipokosea. Hizi ni lahaja ambazo haziepukiki. Mi ni mtu wa kusini, mtu wa mkoa huu. Ule ukusini huwezi nitoka, lazima tu nitasema njomba, mke wangu, mtu, lakini si umeelewa? Sasa unaangalia hapo tu, kwa nini kasema njomba hajasema mjomba? Hilo la mushahata fil istilahi ba'da alfahmi almaana. Ulama.